Kristo. Punde si punde, punde si punde, muda ambao si mrefu, utaona ya kwamba hiyo biashara imeongezeka. Utaona unaomba lisali moja, utakuwa unaomba unaona ishara na miujiza, utakuwa unaona Mungu akikuitika. Punde si punde, haleluya, punde si punde, maana si wewe, kwa kuwa Mungu ana kusudi la kutimiza. Kwa hivyo Mungu alikuwa na kusudi la kuleta mvua, hata kama kawingu alikuwa mkono wa mwanadamu, maana ilikuwa ni kusudi la Bwana, hivyo lazima lingetimia katika jina la Yesu. Hivyo katika jina la Yesu, haijalishi tuko wachache kiasi gani, haijalishi tuko wadhaifu kiasi gani, oh, haleluya, haijalishi. Mimi nawaambia majira ya Bwana. Mungu anaambia Elisha, sikia Elisha, imefika wakati mimi nilete mvua. Imefika nini wakati? Niliwaambia Jumapili, Mungu hufanya kazi na nini? Na majira. Anaambia Elisha, sikia Elisha, enda ujiwasilishe kwa Ahabu, maana wakati umefika wa mimi kufanya nini? Kuleta mvua. Wakati umefika wa mimi kufanya nini? Kukuinua. Wakati umefika wa mimi kufanya nini? Kukutumia. Wakati umefika wa mimi kutumia hili kanisa. Wakati umefika wa mimi Mungu kukutumia. Mimi nakwambia wakati ukifika, kama vile ulipofika wakati wa kuleta mvua katika Israeli, wakati ukifika kusudi la Bwana na wewe litatimia katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Anaambia Elija, sikia Elija, jiwasilishe kwa nani? Kwa Ahabu, maana wakati wangu wa kuleta mvua juu ya nchi umefanya nini? Umefika. Kwa hivyo wakati wa Bwana ukifika, haijalishi kile ambacho uko nacho kinatoshana mkono wa mwanadamu, haijalishi huduma yako, haijalishi maombi yako, haijalishi mahubiri yako, lakini nisikie, ikifika wakati wa Mungu kutenda kile ambacho amekusudia, chochote kilicho mikononi mwake Mungu hatakitumia. Haijalishi ukidhaifu namna gani, haijalishi ukichacha namna gani, haijalishi hakina akili kina akili, haijalishi kinaonekana vipi, lakini mimi nawaambia katika jina la Yesu Kristo, nawaambia jioni ya leo, wakati ukifika Mungu atatenda sawa sawa na makusudi yake katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kwa sababu Mungu alikuwa amekusudia kuwe na mvua. Biblia inasema punde si, wamesikia Florence, punde si punde si punde. Biblia inasema muda usiokuwa mrefu mbingu nzima ikajaa mawingu. Kutoka wapi? Kakale kawingu. Kwa sababu gani? Majira ya Bwana yalikuwa yametimia. Kwa hivyo punde si punde, katika jina la Yesu, punde si punde, punde si punde, punde si punde, Mungu atafanya kitu katika jina la Yesu Kristo. Mungu atafanya kitu punde si punde. Mungu atafanya kitu punde si punde. Mungu atafanya jambo katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema baada ya hapo kukawa na mvua kubwa sana, kama vile